Ifuatayo ni taarabu ya Khadija Kopa mjini Chuo Kikuu iliyotafsiriwa kwa English.
Naheshimu kazi yangu,
I respect my job.
Ndio inaniweka mjini,
That put me down.
Na anayelilinda Mungu,
That security means God.
Ndo maana najiamini.
That's why I'm confident. Yeah.
Mpenzi wangu nakupenda,
My love, I love you.
Usifikiri utani.
Don't think jokes. An empty street, an empty house, a hole inside my heart.
Mtaa mtupu, nyumba mtupu, moyo wangu tu.
I'm all alone in the room that gets smaller.
We, rudia kwanza, rudia.
I'm all alone in the room that gets smaller.
Nayajua moyoni hata kama ni mora.
I wonder how, I wonder why, I wonder where they are.
Nawenda,
Wow.
nawenda kwao, nawenda kokote, nawenda wapi mimi? Mimi kwa majina naitwa Mahmood Badili, jina la kisanii ambalo natumia na kwenye social network ni kama Kaka Beberu.
Naitwa David Joakim, jina la kisanii naitumia kama JDev kama alivyoandika pale Instagram, pia TikTok napatikana kwa hilo jina kwamba JDev_.
Sisi ni wasanii wa maigizo ya kuchekesha, vichekesho, lakini pia tunafanya sanaa za comedy ya majukwani maarufu kama stand up comedy, na tunapatikana Arusha, ndiko tunakoishi na kufanya shughuli zetu nyingine.
Na pia tuliamua kuja na aina hii ya comedy. Tulikaa chini tukawaza, tukafikiria kwamba yani tuje na namna ambayo tunaweza tukawafurahisha watu, unamchekesha mtu bila kumforce, yani bila kutumia nguvu nyingi, bila kumpa mtu attention kwamba nataka nikuchekeshe. Yani ni kitu ambayo inatokea tu, mtu mwenyewe anaangalia hivi clip anajikuta mwenyewe anacheka. Ni kama tunavyoangalia comment, baadhi ya comment nyingi tunaangalia mtu unakuta mtu ameandika kwamba anacheka, yuko hospitali amelazwa. Pia unakuta mtu anacheka yupo kwenye kikao, yupo na bosi. Kwa unakuta moment kama hizo, yani kwamba mtu imetokea tu, yani kwamba ameshindwa kujizuia, yani kutokana na kile kitu alichokiona. Sasa ndo tulikaa chini tukafikiria iseme tufanye kitu ambacho itakuwa so lazima, na pia mtu isimtafutie mtu attention ya kwamba aisi hivi huyu anachekesha au yani we ni kitu tu kinatokea suddenly, mtu ameangalia mwenyewe anacheka. Kwa hiyo ndo maana tuliamua kuja na hiyo idea ya uchekeshaji.
Na hata hivyo matumizi ya digitali au teknolojia yametusaidia kwa sababu clip zetu nyingi zimevuka mipaka. Yaani ukiangalia hata kwenye comment unagundua Wakenya ni wengi wanauliza hawa ni Wakenya, hawa ni nini, na Watanzania wanashindana hivyo. Kwa hiyo teknolojia au tuseme digitali imetusaidia kwa sababu tunafikika, yani hauna haja kujitangaza sana zaidi ya kazi yako. Kama kazi yako nzuri, basi kule katika TikTok au Instagram watu watakuona, kama tulipaswa kuona watu mashuhuri kama kina Haji Manara walivyotuposti. Ni vitu ambavyo imetokea kwa sababu ya teknolojia, sisi hatukumtumia binafsi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokana na maendeleo ya teknolojia na hii digital.
Ya sambamba na hilo, mapokezi ni mazuri kwa kweli. Ya mapokezi ni mazuri kwa sababu tukiangalia kwamba idadi ya number of followers imeongezeka kwa kasi kubwa sana, alafu pia na comment zinakuwa nyingi sana, na ukiangalia kwenye hizo comment unakuta mtu amecomment kabisa kwamba hajawahi kucomment katika TikTok. Mwingine kabisa kwamba sijawahi kucomment, lakini for the first time nimecomment kupitia hii video. Ya kwa maana kwamba unaangalia kumbe mapokezi, kile kitu ambacho tumekuja kukitoa kwenye jamii kimepokelewa positively, kimepokelewa kwa hali ya juu, kwa maana kwamba kimekubalika.
Na ombi letu au pendekezo kwa serikali hususan Wizara ya Sanaa na Michezo ni kwamba janga hili la kukosekana kwa ajira ni dunia nzima, sio kama ni Tanzania tu. Sasa wanapotokea vijana ambao wanaonyesha vipaji, inakuwa serikali ionyeshe njia au namna, na sio tena kuweka namna gani, namna ya vikwazo. Lakini zaidi na hivyo, kuandaa sera rafiki kwa waigizaji wachanga hususan vijana ambao wanakuja wanategemea.
Kujiajiri kupitia sanaa, na tumeona sanaa inalipa, watu wengi tu wameanza hivyo mpaka wameweza kufanikiwa.
Ya pia katika hilo, kwa ombi letu kwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni ni kwamba kwa sababu serikali ndio inaratibu mambo yote ya kiserikali, kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba itoe muda wake, yani itoe muda wake katika kutoa support kwa vijana ambao tunachipukia katika hizi kazi, kwa maana kwamba ndo tunakuwa tumejiajiri kihivyo, afu tunaletea taifa kipato, kwa maana kwamba inatoa support kupitia njia mbalimbali, inaweza hata kama isiwe kifedha, pia kuna ile muda unakuta matamasha inaweka, alafu pia kama hivyo ulivyosema kwamba inaweka sera rafiki. Ukiangalia sisi mapokezi yetu yamefika mpaka nchi za nje, kwa maana kwamba inakuwa na njia rahisi ya kuturuhusu sisi, hata kwa mfano ikatokea tumepata show kwenda kuperform nje ya nchi, kwamba utaratibu unakuwa Unakuwa rafiki, yani kwamba isije ikachukua mlolongo mrefu mzito hadi ikapelekea kwamba zoezi likakwama, ikasitisha zoezi.
Unakuwa rafiki. Mlolongo ukawa Amekuja kwa mapenzi
He come for the love
anayotaka pewe.
For that you want given.
Oh.
Oh.
Joto, Habari ndo hiyo.
Hoti. The newspaper is that
Kila aliyeumbwa na Mungu
each and everything designed by God
ana hitilafu zake,
has got hit and laugh of himself themselves.
Na tunapomkosea Mungu
And when we negative mistake God,
sote urejea kwake.
All will turn there.
Tatizo ni roho zetu tunavyoziendekeza.
The problem is our soul we drive crazy.
Tunapomjaji mtu ataiweka teleza.
When we start to
Changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa zaidi ni namna tunavyotafsiri nyimbo. Unajua, mara nyingi tunatumiaga nyimbo za taarabu, na kwenye taarabu kuna maneno fulani ambayo hata ukijaribu mtu ayapeleke kwenye Kiingereza anakuwa magumu. Hebu fikiria mtu anasema kinyago cha mpapule, kinyago cha mpapule, nyamaza ni kustiri. Hilo neno mpaka unalipeleka kwenye Kiingereza inabidi kwanza utumie muda kulinani kulitafakari. Changamoto nyingine pia, si wenyewe waga tunapoteza muda kwenye kucheka, yaani si wenyewe muda mwingine tunafurahi kwamba hili imekuwaje. Yeah.
Changamoto nyingine pia unakuta ni mazingira ambayo unakuta tunarekodia. Akija mtu anayewafahamu akuta pale, ah, ise kumbe mnafanyia hapa nini, kuongea sana pale, kucheka, kwa maana kwamba inatuchukua muda. Tusubirie kwanza ile jamjamu ile watu nini waishe, wapungue, watoke kabisa, ili tuendelee na kazi.
Sina muda huo, sina
I don't that time, I don't
ya kukaa vibarazani kumdiskasi mtu
to sit at the
front house
front house to discuss person.
Na 50 zangu
I have my 50
nao niendesha mbio
that racing me speed.
Siamalizi kwa leo
I don't finish today.
Na 50 zangu mimi.
I have 50 me. Ifuatayo ni utu ya Alikiba iliyotafasiriwa kwa English.
Siku zote maumivu, maumivu
All days pain, pain,
yapo kutufunza
present to teach us
tunapopata furaha
when we get happy
jinsi gani kuitunza.
How to keep.
Nilipasi kujificha kule,
I force to hide there,
kumbe chaka langu ni hapa.
But my bush is here.
Sasa nakula umama.
Now I eating mother.
Mapenzi yasiyo na mipaka.
Love has not boundary.
Umebarikiwa.
You have blessed
utu
human.